This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV, karibu tena kwenye chemba ya Stories za Town. Hii ni sehemu ambako unapata update na mastori kibao. E bwana, leo nakusogezea moja ya kitu kikubwa sana. Tunafahamu kwamba kuna ugomvi unaoendelea kati ya Fahvanny pamoja na msanii Calisah, au sio? Mmoja kati ya modo maarufu kutoka Bongo. Ugomvi wao ulianzia pale ambako Calisah alianza kudai kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna wanawake ambao ni mastaa wanamtafuta DM. Kwa hiyo mwisho wa siku akianza kuweka ujumbe zao wazi wasianze kumlaumu. Hiyo hapo ndo story ilipoanza. Baadaye akaanza kumwekea moja kwa moja, akamnyokea Fahvanny kwamba embu uache kutuma meseji zako ambazo unanitumia na zile ulizotuma uzifute. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba Fahvanny alikuwa anamtaka kimahusiano jamaa ambaye ni Calisah. Ikaja hatua ambako Calisah akasema nataka niweke wazi kila kitu ambacho kinahusiana na Fahvanny. Kama hataki kufuta hizo message basi yeye atazianika. Baada ya kusema atazianika, alikuja kufunguka tena kwa mara nyingine kwamba alivyosema vile Rayvanny alimtafuta akamwambia acha hilo swala, mimi na wewe tumetoka mbali. Ikaja hatua ambako Calisah alikuja kufunguka tena kwenye interview na kudai kwamba Fahvanny waga anamtumia sana message hizo na alishamwambia afute. Akadai kwamba pia siku za karibuni alikuja akamwambia kwamba aweze kuacha, aweze kufuta zile picha zake za ngono ambazo yeye anazo. Kwa hiyo yeye picha zake za utupu. Sasa inaonekana kwamba yawezekana mwanadada Fahvanny alikuwa na picha za utupu, kwa sababu misemo jinsi ambavyo alikuwa anasema Calisah ni kama vile kweli kunaonekana kulikuwa kama kuna picha za utupu kwa ukweli. Sasa siku ya leo ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram Calisah picha ambayo inaonyesha kwamba taarifa kwamba kuna watu ambao wanamtafuta kwa ajili ya lengo la kumzuru. Ni kikundi cha watu ambao wanatembea na magari. Sasa hebu naomba nikusomee barua ambayo ameandika Calisah kwenye mtandao wake wa Instagram. Unaweza ukaelewa kile moja kwa moja kitu ambacho Calisah anakisema. Na kwa mujibu wa jinsi ambavyo wewe utaisoma, unaweza ukaniambia kwamba hii target yake kubwa ilikuwa inaenda kwa nani, na kusomea kama jinsi ilivyo. Taarifa kwa umma. Kuna kundi la watu wanne limekuwa likija nyumbani kwangu saa 9 za usiku na kujificha na magari yasiyo na namba kwa takriban wiki 3 sasa. Sijapokea barua wala wito wowote kutoka kituo chochote cha polisi. Hivyo naamini hawa ni watu waovu na wana issue zao personal. Taarifa zisizo na uhakika zinasema wametumwa na msanii fulani wa Bongo Flava. Sina uhakika, ila kama ni kweli basi njia sahihi zinajulikana za kufanya na sio kumtafuta mtu kisirisiri usiku wa manane tena na magari ya private na sio namba za usajili. Sitaki kuamini wala kukubali kama kuna mtu kwenye jeshi la polisi la Tanzania anahusika kucheza michezo hii. Nimesha ripoti sehemu husika na liko chini ya sheria kwa sasa. Lengo la kuweka hapa ni kutoa taarifa. Kama ikitokea nimedhurika au kumdhuru mtu katika kujilinda, basi ndio sababu ya kuanza, ndio sababu kuu ya kwanza. Sijawahi kuwa na rekodi ya uhalifu wala kufanya kitu kinachohusiana na hicho. Kama kuna mtu ana tatizo na Calisah, basi aende kwenye sheria kwa kutumia njia halali na sio kutumia watu wanaojuana nao kupindisha sheria. Serikali ya sasa haiwezi kuruhusu kabisa hiki kitendo. Sijapenda kusikia mlinzi wangu anaahidiwa pesa ili atoe ratiba zangu. Kwa nini? Kwa nini wasingeweza kuacha barua ya maagizo ya mimi kwenda? Badala yake wanataka mpaka asubuhi. Badala yake wanakaa mpaka asubuhi wakijificha. Kama kuna kweli wanataka kuniona, hizi ndo sehemu napatikana kila siku. Ya kwanza ni gym, akasema The Cage ambayo ni Upanga, saa 2 usiku kila siku. Kwangu Kijitonyama saa 4 hadi saa 6 mchana. Ofisini kwangu Makumbusho na Chol Road Masaki.
Akasema kuna Coral Beach Masaki saa 10 jioni. Kama wananitafuta kwa nia njema wapeleke barua hizo sehemu au waje wenyewe, sio usiku wa manane kila siku. By Calisah Njiwa. Sasa huu ni ujumbe ambao yeye ameweza kuandika. Kila mtu amekuwa na komenti tofauti. Kuna mwingine anasema mwanaume unashinda gym kila siku alafu unakuwaje muoga? Kuna mwingine anasema watu wangetaka kukudhuru wangefanya kitambo. Wewe unajishtukia tu mkuu. Wewe huna ulinzi wa kusema kwamba mtu aanze kukufuatilia ratiba zako. Ratiba gani una wewe mlala hoi mwenzangu bana wewe? Cha muhimu ishi vizuri na watu wewe. Kuna mwingine anasema sasa kila siku unashinda gym alafu unaogopa watu wanaokuja usiku, mazoezi ya nini sasa? Kuna mwingine anasema si utoke nje upigane yaishe. Kuna mwingine anasema ndio ukome kubwata mbwata bwana ili upate kiki. Kuna mwingine anasema ha ha, adui umekutana na wanyama wakali, wanataka uhai wako. Kuna mwingine anasema pole sana ndugu yangu kwa changamoto, ila kama rafiki pia nakukumbusha sana vijana wenzangu wote tujifunze kusomeka vyema kwenye jamii zetu, na sio kusomeka tu, tuwe na upendo na kupunguziana wivu na uadui usio na maana. Pia ni ninyi watu maarufu mjifunze kuwa na nidhamu na pia kuwa na kiasi, sio sababu mna majina mvuke mipaka, hivyo itapunguza uadui. Kwa hiyo kila mtu anasema la kwake kwenye comment. Wengi wanasema yani kushinda kote jimu unashindwa, unaanza kutulalamikia hapa kwamba kuna watu wanakufuatilia. Kama unashinda jimu, kwa nini usipambane nao? Huyu jamaa anasema hivyo. Kwa hiyo kila mtu anazungumza la kwake. Na wengine ambao baadhi ya watu ambao kwenye comment nimesoma pia wanawaza kwamba ni nani huyu msanii wa Bongo Flava atakuwa nani ambaye ana ugomvi naye? Je, ni Rayvanny? Kwa sababu Rayvanny labda kwa sababu alikuwa na bifu na Fahvanny. Je, ni Rayvanny? Kwa sababu hata Calisah mwenyewe anasema kwamba ninavyosikia sikia ni msanii fulani wa Bongo Flava. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajakiri kwamba msanii huyo wa Bongo Flava ni nani. Je, ni Rayvanny au ni msanii mwingine? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo saizi yanaendelea kuhusiana na Calisah. Kwa upande ule wa pili ambako ni kwa upande wa kina Fahvanny na Rayvanny, wao wako wanaendelea na mahaba, na unafahamu kwamba sasa hivi majeshi ndo Rayvanny ameyarudisha kabisa nyumbani. Saizi wanapiga picha za mahaba. Siku ya jana ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram mwanadada Fahvanny anasema kwamba Fahvanny analala kwanza afu ndo anakuja kulala Rayvanny. Kwa hiyo mpaka alale ndo anakuja kulala. Bwana, mambo ni mengi sana. Una lipi la kusema kwenye sehemu ya comment? Hii ni Tanza Live TV, chimbo la kupata stori zote za kijanja. Hakikisha una subscribe ili kupata update na story kibao.